Mwanasiasa huyu unayemwona katika video hii kutoka nchini Uganda amepigwa risasi na mapolisi kwa kile kinachodaiwa kwamba anampinga Rais Museveni wa Uganda. Mwanasiasa huyu kipenzi cha vijana anaitwa Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine atafanyiwa upasuaji baada ya kujeruhiwa vibaya kwenye mguu wake. Wakili wa mwanasiasa wa upinzani nchini Uganda Bobi Wine amethibitisha kwamba mteja wake anatarajiwa kufanyiwa upasuaji siku moja baada ya kujeruhiwa kwenye mguu wake. Awali chama chake kilikuwa kimeripoti kwamba kiongozi huyo wa upinzani alipigwa risasi kwenye mguu wake wakati wa mvutano kati yake na maofisa wa polisi. Bobi Wine mwenye umri wa miaka 42, mkosoaji mkubwa wa rais wa Uganda Yoweri Museveni, alikuwa katika mji wa Bulindo karibu kilomita 20 kutoka jiji kuu la Kampala wakati chama chake cha National Unity Platform NUP kiliripoti kutokea kwa tukio hilo. George Musisi, wakili wa mwanasiasa huyo, amezungumza nami muda mchache uliopita na kusema kwamba mteja wake kwa sasa hayuko katika hali ya hatari, ila kwa mujibu wa madaktari wake anatarajiwa kufanyiwa upasuaji ili kuondoa vipande vya bomu la machozi kutoka kwenye mwili wake. Aidha, wakili wake amedai kwamba polisi walikuwa wanamlenga kimakusudi mwanasiasa huyo wa upinzani. Siku ya Jumanne, picha kwenye mitandao ya kijamii zilimwonyesha Bobi Wine maarufu kama Robert Kyagulanyi akiwa amelala chini akionekana mwenye uchovu mwingi kabla ya kupelekwa katika hospitali Nsambya. Musisi, wakili wa Bobi Wine, aidha ameeleza kwamba tukio hilo lilitokea baada ya maofisa wa polisi kuanza kurusha mabomu ya machozi kuelekea eneo ambapo alikuwa akikutana na wafuasi wake huko mjini Bulindo. Bomu la machozi lilipuka katika eneo hilo alipokuwa amesimama na kumjeruhi kwenye mguu wake. Polisi nchini Uganda siku ya Jumanne walisema kwamba wataanzisha uchunguzi katika tukio hilo, ikiwemo madai ya kwamba Bobi Wine alipigwa risasi, iwapo ni ya kweli au siyo ya kweli. Wine kupitia chama chake cha NUP amekuwa akikosoa utawala wa Museveni ambaye amekuwa madarakani kwa kipindi cha miaka 40. Aligombea dhidi ya Rais Museveni katika uchaguzi wa mwaka 2021 ambapo alipoteza uchaguzi ambao hata hivyo upinzani ulitupilia mbali matokeo hayo kwa madai ya kwamba kulikuwepo na udanganyifu mkubwa katika uchaguzi ule wa 2021. Hii ni VOT Media, langu jina ni Mohamed bin Yusuf. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili wa kwanza kupata kila habari pale ambapo tunakuwekea mtandaoni.
VOT Media, tumechangamka.